Hello, najua mpaka hivi sasa utakuwa si mgeni wa ndege ama meli na neno exports ama exportation, ambayo ni kusafirisha mizigo kwenda nje sehemu tofauti duniani. Na mizigo hii inahusu bidhaa tofauti kama vyakula, nyama, korosho na kadhalika. Haya ni katika mambo ambayo tunasafirisha kwenda nje, lakini huwezi kuiepuka TRA. Hivyo basi, leo tutajadili taratibu, ushuru na hatua za kufata chini ya TRA ili uweze kuexport bidhaa zako. Awali ni kuchagua clearing and forwarding agent kwa ajili ya mizigo ama bidhaa zako husika. Lakini kwa nini clearing and forwarding agent ama CFA? Kwanza, CFA ana vibali vya TRA na amesajiliwa kisheria. CFA ana access ya TANCIS, system inayotumika kwa ajili ya kuexport. CFA anafanya malipo kwa niaba yako na wewe unakuwa huna wasiwasi. Pamoja na hilo, tumeweka list ya clearing and forwarding agents kwenye link description chini. Kwa hivyo lazima agent, maana wewe huna vibali wala system ya TANCIS kuweza kukamilisha taratibu za export. Documents na makadirio ya kodi. Yapo mambo muhimu ya kuzingatia kama vibali husika juu ya bidhaa au mzigo unaotaka kuexport. Mfano, leseni kutoka bodi ya nyama kama una export nyama. Ikisha kuna ushuru wa mamlaka husika. Kuna vibali vya usalama wa bidhaa kama TBS na kadhalika. Kuna vibali vya ukaguzi wa bidhaa husika. Halikadhalika kuna documents nyingine za kuzingatia kama vile invoice ya mzigo au invoice ya mizigo ambayo unataka kuexport, packing list ya mizigo au bidhaa unayo export. Ikisha kuna TIN ama TIN number ya exporter, yani wewe mtu ambaye unasafirisha. Ama kwa upande wa kodi zipo za aina mbalimbali, lakini tutazungumza kwa ufahamu zaidi kwenye video zinazokuja. Containers na kupaki mizigo. Clearing and forwarding agents ama CFA atashughulika na kufanya booking ya container kama mzigo unasafiri kwa meli, au ataandaa shipment kama mzigo unasafiri kwa njia ya ndege. Mambo yote haya CFA atafanya chini ya usimamizi wa TRA. Yoyote katika hizi njia, iwe ni meli ama ndege. Halikadhalika yapo mambo mengine kama ratiba ya kuondoka meli ama ndege, tarehe ya kuondoka meli ama ndege na siku husika ya mzigo. Taarifa zote juu ya mzigo lazima ziwasilishwe TRA na ni muhimu sana. Uthibitisho wa TRA na ukaguzi wa mizigo. TRA watafanya ukaguzi wa kontena ama shipment husika. Ikisha watathibitisha taarifa za mzigo kwenye system ya TANCIS. Baada ya hapo, terminal operator au port operator watahakiki taarifa husika na TRA juu ya mzigo wako. Ikisha TRA watahakiki kwa mara ya mwisho. Baada ya hayo, manifest ya mzigo au shipment itakuwa tayari na utakuwa umekamilisha taratibu. Documents za kuwa nazo ili kukamilisha exportation. Unatakikana kuwa na invoice ya mzigo ambao unautuma, manake wewe ndo muuzaji, kwa hivyo lazima utoe invoice. Ikisha kuna packing list ya mzigo au shipment. Kuna TIN ama TIN number yako, vibali vya kusafirisha mzigo husika. Vibali hivi hutoka wizara tofauti kutegemea mzigo au bidhaa unayo export. Mfano, nyama utapata vibali kupitia Wizara ya Mifugo, mazao ama matunda itakuwa Wizara ya Kilimo, madini itakuwa Wizara ya Madini. Ukiwa na documents kamili, maana yake ni kwamba unaweza kuexport na ukawa mwenye furaha. Shukran.